Vihiga.
Now, National Assembly Speaker Moses Wetangula has called on Kenyans to ignore what he termed as a desperate opposition campaign aimed at discrediting President William Ruto's administration and derailing the delivery of its transformative agenda. Speaking at Mukothima Primary School in Tharaka constituency during a women's empowerment drive hosted by area MP George Murugara, the speaker said some individuals are uncomfortable with the visible progress being made across the country under the broad-based government. Present during the empowerment initiative, among those present were Majority Leader Kimani Ichung'wah.
Usitoke hapo.
Mashabiki makaete thina.
Motuse, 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 motuse. Mpaka hapo kuna wapiga picha, vikundi vya waimbaji. Motuse, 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 motuse. Harambee. William Samoei Ruto. Hebu sikia. William Samoei Ruto.
Na mimi nataka niwaombe, sababu nimeona tuko mpaka na wanafunzi wetu wa university. Tafadhali, kama hujajisajili kama mpiga kura, chukua wakati, nenda ujisajili kama mpiga wa kura, sababu kura yako ndiyo sauti yako. Kweli si kweli?
Leo tukiwa hapa tujue Kenya iko katika mikononi ya uongozi mzuri. Kenya iko katika uongozi ambao unajali masilahi ya mwananchi wa kawaida. Na tumeambia rais wetu, usijali matusi. Ukiwa kwa siasa, watu wataendelea kusema porojo yao. You focus on how you improve the lives of Kenyans the way you took the oath to do.
Elsewhere, Trans Nzoia Governor George Natembeya insists he will soldier on.